Yote yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu pata dakika chache, ombea hilo jambo. Hata kama umeliombea jana, umeliombea juzi, siku ya leo kuna upako fresh. Ombea mtoto wako anaumwa, kijana wako ni mgonjwa, fungua midomo yako mbele za Bwana, usikae kimya. Omba, omba mbele za Mungu, mwambie Mungu, wewe ni mwaminifu na wa haki. Ukisema unatenda, ukiahidi inakuwa. Umesema ombeni nanyi mtapewa, na kila ombaye hupokea. Mungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, ninasimama mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya watoto wako hawa e Mungu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja kwenye madhabahu yako e Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, juu ya mahitaji mbalimbali walionayo watoto wako, haja za mioyo yao, haja za mioyo yao. Wewe ni Mungu mpaji, wewe ni Mungu unayetenda yale yote ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Tunaomba hata kama tumeomba jana, tunakuja tena na leo, tunakuja tena na leo, tunakuja tena na leo, maana ndivyo ulivyosema ya kwamba yule kadhi dhalimu alimwambia yule mwanamke mjane, ingawa mwanamke huyu, ingawa simchi Bwana, lakini ni kwa sababu mwanamke huyu haachi kuniomba kila siku, nitaondoka nimpe haja yake. Mungu, katika jina la Yesu, angalia huyo mama, angalia huyo kijana, angalia huyo baba, angalia huyo binti, hajaacha kukuomba wewe. Mungu sio dhalimu, hata uache kumpa haja ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tenda e Bwana yale yote ambayo akili zetu zimefika mwisho. Hata kama akili zetu hazijafika mwisho, bado tunakuamini wewe. Tenda pia e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaohitaji kazi e Bwana, tunaendelea kuomba kwa ajili yao. Asante kwa ajili ambao umewapa kazi Mungu, katika jina la Yesu, na ambao bado wanahitaji msaada wako katika maeneo yao ya kazi, msaada wako uende kwao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ambao wana kesi mbalimbali na wanahitaji mkono wako kama hakimu, e Bwana, jitokeze mwenyewe katika jina la Yesu. Wengine wanaombea ndoa zao, wengine wanaombea makampuni yao, mashamba yao, kazi zao, uchumi wao, wengine wana madeni wanahitaji wayalipe kwa wakati. Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wasaidie e Bwana watoto wako hawa, tunawainua mbele zako, tunasimama pamoja nao kama makuhani, maana wewe ni Mungu uliye hai, maana wewe ni Bwana. Yanawezekana e Bwana kwake aaminie, nasi tumeamini, nasi tunaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mbingu zako na zifunguke, anga na liachie, ili watu wako wapokee majibu yao. Mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika anga, ili kuzuia majibu ya watu, ili kuzuia majibu ya maombi ya watu. Inawezekana kuna wengine ambao tayari umeshaamuru baraka, tayari wameshajibiwa, lakini mapepo na majini na nguvu za giza zimesimama hapo katikati ili kuzuia au kuchelewesha majibu ya maombi yao. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunaenda kinyume na kila nguvu za kipepo, nguvu za giza zinazochelewesha majibu ya maombi ambayo tayari Mungu ameshayajibu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia huo muujiza wa huyo mama apate uponyaji, achia majibu ya huyo binti, achia kwa damu ya Yesu. Tunaenda kinyume kabisa na uweza wa anga wa kipepo unaozuia majibu ya maombi ya watu, maana uweza wa anga ulizuia majibu ya Danieli yakachelewa kwa siku 21. Na sisi siku ya leo tunajua ya kwamba kuna mambo ambayo tayari umeshayaachilia, lakini mapepo, lakini wakuu wa giza, wakuu wa anga wamesimama kuzuia ili huyo mama asipate, ili huyo kijana asipate. Sasa tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu juu ya malango, malango yanayopitisha majibu ya maombi kwa watu wako hawa, e Bwana, Yakapitishe hayo majibu, yakapitishe hayo majibu, yakapitishe haja za mioyo yao kwa damu ya Yesu Kristo. Wasipishane na majibu yao, wasipishane na majibu yao unapowaletea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kipepo tunazifunga na kuziamuru toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia watu wako hawa, e Bwana, wapate majibu yao, maana yapo katika kiti chako cha enzi. Baba, tunakutukuza maana unawaponya, maana unawatembelea, maana unafanya. Mungu uliye mwaminifu na wa haki, katika jina la Yesu Kristo, pokea heshima na uweza, pokea utukufu e Bwana. Nasi tunapokea kwa imani, tunapokea kwa imani, tunapokea kwa imani, tunapokea kwa imani, tunapokea katika jina la Yesu. Napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi yangu. Oh my God. Hebu imba pamoja nasi kwa imani.
Napokea majibu ya maombi yangu. Napokea majibu ya maombi yangu. Napokea majibu ya maombi yangu. Napokea majibu ya maombi. Sema napokea, napokea majibu. Mwambie tena, napokea, napokea majibu. Napokea majibu ya maombi yangu. Napokea majibu ya maombi yangu. Napokea kila jibu moja kutoka kwako. Napokea maombi ya majibu. Napokea
Ya maombi yangu, napokea majibu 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 ya maombi.
Bwana, napokea, napokea majibu, yeah. Napokea majibu ya maombi. Ayo, haleluya. Mwambie Bwana, napokea majibu ya maombi yangu. Napokea majibu. Sema tena, Bwana, napokea majibu. Napokea majibu ya maombi. Napokea majibu. Sema tena, napokea majibu ya maombi. Napokea majibu. Napokea majibu ya maombi.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi ya kupokea kutoka kwake. Haleluya. Amen. Mungu awabariki watu wa praise team. Mungu awabariki sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Nimesema haleluya. Nasema haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa neema ya kusimama tena katika madhabahu hii. Neema ya Mungu imekuwa ikiniwezesha kila itwapo leo kwa ajili ya utume wa neno la Mungu. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba yetu Daktari Eliona Kimaro pamoja na mchungaji Anna na wainjilisti wote. Na leo tuko na mwinjilisti Cosmas Msumeno katika madhabahu, na mshukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nami pia. Bwana asifiwe. Asanteni watu wa praise team, wazee wa kanisa, watu wa tehama pamoja na waombaji ambao Wanaendelea kuombea ibada hizi. Niwakaribishe watu wote ambao wamefika katika ibada hii ya masifu ya jioni, lakini pia niwakaribishe watu mnaotufuatilia kupitia TV online. Wote pale mlipo, karibuni kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu na maombi pale baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ndiyo ni neno lako. Umeliweka kwenye mioyo yetu na kwenye vinywa vyetu ili tuliseme, tukijua ya kwamba si neno letu, ni neno lako. Tunaomba e Bwana, neno lako likapate kufaa katika masikio yetu. Roho Mtakatifu akalitie uhai na pumzi, maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu, kuwaadabisha, kuwaongoza katika njia ya haki na katika adili. Tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi tunapojifunza na tunapoomba. Tunatambua uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu na nguvu zako e Bwana zituatamie. Unijalie mtoto wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukiponya na kuokoa. Ishara na ajabu zitendeke kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ujumbe tulio nao katika juma hili una kichwa kinachosema kutembelewa na Mungu. Kutembelewa na Mungu. Kutembelewa na Mungu. Nimeeleza mambo mengi kwa habari ya hoja hii, lakini nisiache kusisitiza kwa habari ya shabaha yetu katika somo hili, shabaha ya kwamba hiki ni kipindi cha kutembelewa na Mungu. Kila mmoja ajue na kufahamu ndani ya moyo wake ya kwamba hiki ni kipindi cha kutembelewa na Mungu. Mungu anawatembelea watu wake kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana ukakaa katika mkao wa kutembelewa na Mungu. Na tumeeleza mambo mengi sana hapa kwa habari ya kutembelewa na Mungu. Sina namna ya kurudi kule ambapo tumetoka, lakini tuliangalia mlengo wa Mungu kututembelea. Lengo la Mungu kutembelea ni ili kuyafanya yale yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekane. Na tumeangalia hoja hiyo kwa siku nyingi, na tukaenda mpaka tukaangalia hoja muhimu ya usizike kwanza. Usizike kwanza. Na jana nilieleza juu ya mambo manne, matatu yanaweza kutokea kwenye maisha ya mtu kajikuta vitu vyake vinazikwa au wanazika vitu vyake. Mambo matatu. Asubuhi nimeeleza jambo la nne. Na jambo la nne ni kwamba kitu kimojawapo kinachoweza kikatokea kikasababisha mtu akazika vitu vyake au vitu vyake vikazikwa ni kushindwa kuvuka mpaka uliowekwa. Kushindwa kuvuka mpaka uliowekwa. Tuliangalia jambo hili asubuhi na ninaamini watu walifuatilia na walipata kitu. Nataka kuweka muhtasari kidogo kama dakika 2-3 kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Namna mipaka inavyowekwa katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho nilieleza asubuhi. Nikasema adui akitaka uzike vitu vyako, sababu ya nne ni kuweka mpaka kwenye maisha yako. Na nikaeleza namna ambavyo mpaka unaweza ukawekwa kwenye maisha ya mtu. Nimeeleza kama namna tatu hivi. Nikaeleza namna ya kwanza, mpaka unaweza ukawekwa kwa yale unayoyasikia, maneno unayoyasikia. Umesikia nini ambacho kilivunja moyo wako ukatelekeza ulichokuwa unafanya? Ulianza kuimba na mazoezi ukaanza na ukaanza kurekodi, akaja mtu tu akakwambia wa kurekodi ni wewe, wa kuimba ni wewe, katafute kazi nyingine ya kufanya. Lile neno likakuvunja moyo, ukaacha, ukatelekeza, ukazika maono yako. Kwa kuna namna ambavyo mpaka wa maneno unaweza ukamzuia mtu asiaone ukamsababisha mtu akazika vitu vyake. Nikasema jambo la pili ni kile unachoona kinatokea. Kile ambacho unaona kinatokea, kimetokea kwa wenzako, kimetokea kwa watu wa familia, pia kinaweza kusababisha ukazika mambo yako. Kwa mfano uko kwenye familia, alafu unaona kabisa mko labda mabinti watatu kwenye familia moja. Unaona binti wa kwanza hajaolewa, maisha yake yameharibika, binti wa pili, na wewe sasa ndio binti mdogo unakuwa, unavyowatazama wale, ni rahisi sana kuvunjika moyo kwa sababu ya kile unachokiona kwa wengine, na ukajikuta unazika malengo yako na ndoto zako kwa kuona ya kwamba wengine wameshindwa, mimi sitaweza. Hiyo ni njia ya pili ambayo inatumika kuweka mpaka wa mtu kwenye maisha yake. Lakini pia jambo la tatu nikasema ni kile unachohofia kitatokea. Kuna watu ambao wana hofu, ana wazo kabisa zuri, ana mkakati, lakini anahofia nikifanya hichi kitu nitaonekanaje? Nikianza kuhubiri hapa kijijini watanionaje? Kile unachohofia kinaweka mpaka. Mpaka kwenye moyo wako, mpaka kwenye fikra zako, kinakuzuia usivuke na kuiendea hatima yako. Asante Yesu ametuletea somo hili ili kuvuka na kuvunja kila mpaka ulioko kwenye maisha yetu, tuiendee hatima yetu katika jina la Yesu. Lakini pia nataka leo kwa jioni ya leo sasa nieleze mambo machache hapa ya kujua kwa habari ya mipaka. Mambo machache ya kujua kwa habari ya mipaka, na nitaeleza kwa dakika chache. Na ujumbe wa leo katika jioni ya leo nimeupa kichwa kuvuka mpaka uliowekwa. Kuvuka mpaka uliowekwa. Kwa sababu kama mipaka inaweza ikasababisha mtu akazika, akaacha, basi lazima tujue namna ya kuvuka mipaka iliyowekwa. Nataka nikuhakikishie, baada ya kujifunza na kuomba, kila mpaka uliokuwa kwenye maisha yako utauvuka katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu ambao kweli kabisa wanajitahidi, wana bidii, lakini kuna mahali kama wamechorewa mstari, hakuna kuvuka, hakuna kuvuka, hakuna kuvuka. Mungu atakupa kuvuka katika jina la Yesu. Huo mpaka utaachia na utavunjika na utavuka. Sasa nataka kueleza hapa mambo muhimu. Mambo muhimu ya kuyafahamu yatakayokusaidia kuvuka mpaka uliowekwa. Jambo la kwanza ni mipaka ni ya kiroho kwanza kabla ya kuwa ya kimwili. Mipaka kwenye maisha si ya kimwili kwanza, ni ya kiroho kwanza. Na nitasoma hapa habari moja ya kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka wa 17. Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka wa 17, na hoja zetu tutajifunzia kutokea kwenye hiyo habari. Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka 17, maandiko yanasema hivi. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi moja wapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu, pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Naye amepindana, amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, Hamfungulii ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Hoja yangu ni mipaka ni ya kiroho kwanza kabla ya kuwa ya kimwili. Huyu ni mwanamke ambaye amekuwa na udhaifu na amepindana. Biblia inasema hawezi kujinyosha. Hebu sema hawezi kujinyosha. Ongeza sauti yako, sema hawezi kujinyosha. Kwa hiyo ukimtazama huyu mwanamke unamuona kabisa amepinda kwa jinsi ya nje, mwili wake umepinda. Yamkini alikuwa anatembea na fimbo, na watu waliokuwa wanakutana naye walikuwa wanajua ni ugonjwa ulioko ndani yake na udhaifu wa kawaida. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesu alipokuja kumsaidia hakuomba ugonjwa ule umtoke au mgongo unyoke. Biblia inasema alikuwa ana pepo. Lile pepo lililokuwa ndani yake, lile ndilo lilifanya apindane, akawa hawezi kujinyosha. Tuko pamoja? Sasa Yesu akaweka mikono juu yake. Biblia inasema akanyoka saa hiyo hiyo. Kwa lugha nyingine, kama Biblia inasema alikuwa na mapepo, inamaanisha Yesu alipoweka mikono juu yake, yale mapepo yakatoka, akanyoka saa hiyo hiyo. Sasa sikia, mipaka ikiwepo kwenye maisha ya mtu inamfanya ashindwe kufanya baadhi ya vitu. Yaani unaweza kabisa ukawa na ndoa nzuri, ukawa na mke mzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ukavikosa. Umewekewa mpaka uwe na ndoa lakini usipate mtoto, mstari umechorwa pale. Na kuna mashangazi kabisa ambao wanaweza wakawa wamekuambia kabisa, sawa ameolewa lakini hata kuja kuzaa. Lile neno hata kuja kuzaa ni mpaka umewekwa pale. Sasa haya mapepo yalimruhusu huyu mama awe na maisha yake, awe hai, hayajamuangamiza, lakini yaliweka mpaka asiweze kufanya baadhi ya vitu. Kwenye maisha unaweza ukajikuta kuna vitu huwezi kuvifanya, unajitahidi, haujui ya kwamba ni mpaka umewekwa. Sasa wewe unapambana kufanya, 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 haujui ni nini kipo kwenye ulimwengu wa roho. Ni mpaka umewekwa kwenye ulimwengu wa roho ambao unakuzuia wewe usifanye baadhi ya vitu. Kuna mwaka mmoja nilikuwa ninahubiri na nikawa najitahidi sana sana kuhubiri na watu waelewe, lakini watu wakawa hawanielewagi. Ushaanza kuhubiri kwa bidii, watu hawakuelewi. Unaomba, unaandaa notes, watu hawakuelewi. Nikaomba, nikaomba. Siku moja nikawa nimeshika sadaka ya zaka naipeleka na naiombea. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Wakati naomba, kuna sauti ikanijia ikaniambia kuna mpaka umewekwa. Yaani ile sauti ilivyosema hivyo nilikasirika sana. Yaani nilikasirika kwa habari ya kwamba kuna mpaka umewekwa kumbe kwenye habari yangu ya kumtumikia Mungu. Kwa nikaanza kuomba, nikaomba kwa bidii sana. Usiku nikalala, nikaota ndoto niko mahali natakiwa niende upande wa pili, lakini kuna ukuta mrefu sana na siwezi kuupanda. Mwenzangu kuna mtu mwingine yeye akapanda akafanikiwa, mimi nikajitahidi sana Baadaye nikaona nimepanda, nimefika kule. Ile tu nimefika kule nilipokuwa naenda, kukatokea vita tena, nikakamatwa, nikawekwa gerezani. Hiyo ni ndoto. Baadaye ndio Mungu akaanza kunifundisha moyoni kwamba mipaka inaweza ikawekwa, ukaruhusiwa kufanya baadhi ya vitu, lakini kuna mahali huwezi kuvuka. Unahubiri lakini kuna mahali huwezi kufika. Unaomba lakini kuna mahali huwezi kufika. Kuna vitu huwezi kufanya, umewekewa mpaka. Kuna watu wanakuja kanisani lakini ukimwambia kuomba hawezi. Sawa, kuna mpaka kwamba wewe uende kanisani lakini usiweze kuomba. Mpaka ni jambo la kiroho kabla halijawa la kimwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la pili la kufahamu kwa habari ya mipaka ni adui anaweza kumfunga mtu na kumweka kwenye mipaka au ukomo asiweze kufanya baadhi ya mambo. Adui anaweza akamfunga mtu akamweka kwenye kifungo, kuna vitu akawa hawezi kuvifanya. Nimetoa mfano kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa na pepo akawa amepindana, akawa hawezi kufanya baadhi ya vitu. Labda niseme hivi kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 11. Sura ya 13 mstari wa 11. Luka sura ya 13 mstari wa 11. Biblia inasema, natazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Ile hawezi kujinyosha. Biblia inasema adui alikuwa amemfunga asiweze kujinyosha kabisa. Adui, shetani, wasoma nyota, wachawi wanaweza kumfunga mtu akashindwa kufanya baadhi ya vitu, wakaweka mpaka. Tuko hapa katika wiki hii kuvunja kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila mpaka uliowekwa ambao adui ameweka kwenye maisha ya watu. Yaani kuna watu kwenye maisha yao wamewekewa mpaka, familia nzima unakuta wamesoma lakini hawapati kazi, wote hawapati kazi. Adui amewaruhusu msome lakini amewafunga kwenye kifungo, hakuna kupata kazi. Wengine ni vifungo vya kutokuolewa au kutokuoa. Yaani mnajitahidi kweli kweli, mnajitahidi bila kujua kwamba kuna kitu cha kiroho. Wewe unajitahidi na makeup zako na lotion na saluni, unajitahidi kweli kwa jinsi ya nje bila kujua kwamba mpaka wa wewe kutokuolewa ni wa kiroho, wala sio issue ya kimwili. Unashangaa, yani nilivyo hivi kweli kweli haiwe. Unajua watu hawajui, shetani huwa haogopi mtu alivyo kwa jinsi ya nje, hatishwi. Yaani huwa hatishwi. Shetani anaogopa mtu anayejua, mwenye maarifa. Kwa hiyo hatishwi sana kwamba mimi kwa kweli ni kijana gentleman handsome, kwa hiyo wakati ukifika, kwa sababu mimi ni hivyo nitaoa. Hatishwi, haumtishii. Kama kuna mpaka nakwambia, na beautiful na handsome wako mpaka utakuzuia. Ni mpaka ujue ya kwamba hii hali, kwa nini nashindwa kuvuka hapa? Kuna kitu cha kiroho. Huyu mwanamke yamkini alitumia madawa, dawa za uti wa mgongo ili apone, sawa.
Hakujua ya kwamba kuna pepo lipo limemfunga asiweze kujinyosha. Ni maombi yangu kwa Mungu, macho yako yafunguke. Usiangalie mambo kwa jinsi ya nje tu, kwa jinsi ya kimwili tu. Wewe unapigwa vita kazini, bosi wako anakuwekea vikwazo kona zote, unamuona bosi wako mbaya. Unaweza ukashangaa tu ni mzimu wa kwenu umekuja umemvaa bosi, unapambana na wewe kupitia watu. Au unasema mabosi ni wabaya. Kama ni wabaya, kwa nini wasiwe wabaya kwa watu wote? Kwa nini wewe tu kila ofisi unakataliwa, kila ofisi unakataliwa? Kuna mpaka umechorwa kwenye ulimwengu wa roho, huyu asipate kibali. Sasa haupati kibali kwa kubadilisha ofisi, unapata kibali kwa kuvuka mpaka uliowekwa, mstari uliochorwa ya kwamba hutapata kibali. Ukivuka kwa jinsi ya kiroho, hata pale pale ulipokuwa unafanya kazi, kibali kinakuja. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutoe mfano wa pili. Mfano wa pili, kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 14. Luka 11 mstari wa 14. Hoja yangu ya siku ya leo ni kukuonyesha mpaka ni kitu cha kiroho. Unakuzuia kiroho kwanza kabla hujaona matokeo kwa jinsi ya kimwili. Luka sura ya 11 mstari wa 14. Maandiko yanasema, naye alikuwa akitoa pepo bubu. Hebu sema pepo bubu. Sema pepo bubu. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kusema. Kwa hiyo kama wewe ni daktari, ukiletewa huyu mtu utasema huyu mtu hawezi kusema. Lakini Yesu yeye alipofika, Biblia inasema alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka. Hebu sema alipotoka. Biblia inasema ikawa pepo alipotoka, yule bubu alinena. Yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu. Mtu ni bubu, mtu ni kiziwi, alafu unamwambia eti ana mapepo. Haiwezekani. Lakini Biblia inatuambia mpaka wake, kilichokuwa kimemfunga huyu mtu ni pepo bubu. Yule pepo alivyotoka akanena. Inawezekana kuna roho za miungu, mizimu ya mababu na mabibi, wachawi, maroho yanayokufunga, yanayokufuatilia kila unapoenda, uko ndani ya nchi, uko nje ya nchi, bado maroho yanakufuatilia kukufunga. Siku hayo maroho yakikuachia, kuna mahali ambapo hukuweza kufika, utafika katika jina la Yesu. Na siku hiyo nataka niseme ni leo, tunataka tuombe hapa juu ya kila roho, kila roho iliyoko kwenye ulimwengu wa roho ambayo imesimama kama mpaka, ikuachie katika jina la Yesu. Hallelujah. Okay. Okay. Niseme mfano wa mwisho, mfano wa tatu. Mfano wa tatu, kitabu cha Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 hadi wa 18. Biblia inasema, nao alipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Kwa hiyo huyu mtu ana kifafa, anaanguka kwenye maji na kwenye moto. Kwa nini asiangukie kwenye godoro? Huwa anaanguka, yani yeye akionaga maji anaanguka, akiona moto anaanguka. Alafu eti tunaambiwa ni kifafa cha kawaida. Hicho kifafa kinachomwangusha mtu kwenye moto tu na kwenye maji ni kifafa cha aina gani? Okay? Tuendelee kusoma. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Wasiweze kumponya. Hii habari wakati naisoma nilishangaa sana, kwa sababu huyu mtu anamweleza haya maneno Yesu Kwamba huyu nina mgonjwa anaumwa ugonjwa wa kifafa unaomwangusha kwenye maji na kwenye moto. Na haya anayomweleza Yesu ndiyo aliyowaeleza wanafunzi kwamba huyu mtoto wangu anaumwa kifafa, naomba mumponye kifafa. Sasa nitakuonyesha kwa nini wanafunzi walishindwa kumponya. Kwa nini hawa wanafunzi walishindwa kumponya? Kwa sababu ukishindwa kujua hapa kitu gani kimewafanya washindwe kumponya huyu mgonjwa. Mstari unaofuata, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Sasa sikia, mleta habari anasema kijana anaumwa kifafa. Anawaambia wanafunzi huyu ni mgonjwa wa kifafa. Kwa hiyo kama aliwaambia wanafunzi huyu ni mgonjwa wa kifafa, wanafunzi waliomba apone kifafa. Tunaenda pamoja? Na sasa na mtu anakuja na kuambia ninaumwa kichwa, wewe unaweza ukaomba uponyaji apone kichwa. Yesu anasema nitakaa nanyi hata lini? Hamna imani. Unajua maana yake? Imani huja kwa kusikia. Yesu alitarajia wanafunzi wasikilize ndani ya dhamiri zao, ziwashuhudie kwamba huyu mtoto haumwi ugonjwa wa kifafa, ana pepo la kifafa. Wao wakawa wanaombea ugonjwa, kumbe mtu ana pepo. Wakashindwa kumponya. Yesu akaja akaletewa habari hizo hizo, akasema no, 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 huu sio ugonjwa wa kifafa, ni pepo la kifafa. Alipokemea pepo likatoka. Biblia inasema yule mgonjwa akapona saa ile ile. Nataka kueleza nini hapa? Kuna vitu vingi sana vinaweza vikabaki hali hiyo hiyo usipojua kwenye ulimwengu wa roho kuna nini kimeshikilia, kuna roho gani imefunga. Wewe unayatazama kwa jinsi ya nje, magari yako yanapata ajali kila siku, alafu nasema ni uzembe wa madereva. Kwenye ulimwengu wa roho kuna roho inaweza ikapambana na mali zako. Sasa usiposhughulika nayo, kama roho ikaachia mali zako, zitaendelea kupata. Hata ukibadilisha madereva bado ajali zitatokea. Wangapi wananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu anaona ndani kuna pepo, wanafunzi wanaona ugonjwa. Ni vitu viwili tofauti. Wewe unaona huolewi, unaona upati kazi. Yesu anaona mzimu wa babu yenu umekaa pale, umetuliza tu. Leo tutaufurumusha katika jina la Yesu. Wewe unaona ukubaliki, yani hauna kibali. Unasema ni kwa sababu mimi rangi yangu ni nyeusi. Yesu anaona umefunikwa giza, ni roho limefunika uso wako. Unaona ni kitu cha kawaida. Vyanzo vya matatizo, vyanzo vya mipaka kwenye maisha ya mtu ni vya kiroho kwanza kabla havijawa vya kimwili. Na ukitaka kuvuka mpaka uliowekwa, unatakiwa ushughulike na hizi roho zinazoweka mipaka kwenye maisha ya watu. Ni maombi yangu kwa Mungu, kama kuna roho yoyote iliyosimama katika maisha yako ikichora mstari kwamba watu wa familia hii hawatavuka, watu wa familia hii hawataenda mbali, huyu hatapata kazi, Bwana Yesu ashuke na akemee hiyo roho ikuachie, uvuke huo mstari katika jina la Yesu. Uvuke huo mpaka katika jina la Yesu. Uvuke hilo eneo unalohitaji msaada wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahali hujavuka, angalia kwanza kiroho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 Kwamba kushindana kwetu sisi kina nani tuliomwamini Kristo, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Shida yako wewe, unashindana kimwili. Na sio Wakristo wengi wanajua kupigana vita inapotokea mwilini. Na shetani anajua Wakristo kiroho siwawezi, anawaletea vita kwa jinsi ya nje. Uvuke huo mpaka katika jina la Yesu. Hamisha akili yako, yatazame mambo kwanza kiroho. Muulize Mungu, ni sababu gani ya ndani iliyofichika inayosababisha mimi biashara yangu hakuna wateja? Atakuonyesha. Atakuonyesha. Nilishawahi kufanya biashara ya kuuza viatu. Pale mahali nilipokuwa nafanya biashara, nimeweka biashara, watu wanapita tu, wanapita, hakuna anayenunua. Nikasema sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Siku moja nikaota ndoto. Jirani wa lile eneo naye ana duka. Nikaota amekuja kununua bidhaa. Alafu nikaona ameipeleka mahali kuifanyia vitu. Nikajaribu kukumbuka, na kweli kuna siku alikuja akanunua bidhaa. Nikajua kuna kitu kimefanyika hapa. Nikaomba. Nakwambia baada ya yale maombi, Mungu alifungua milango. Mungu alifungua milango mikubwa. Nini nataka nikwambie? Sababu ni za kiroho zaidi. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe Mungu. Tusimame tuombe Mungu. Tusimame tuombe Mungu. Karibu praise team kwa ajili ya kuimba, alafu tufanye maombi hapa. Tunaomba siku ya leo, tutaomba na Friday prayer. Kwa hiyo jiandae wewe ambaye una maeneo unahitaji kuvuka. Unaona kuna mistari imechorwa. Watu wanasoma hawaendi mahali. Wanasoma hawapati kazi. Vitu vinavyoshindikana ni mpaka umewekwa. Taomba leo na Friday prayer, tutaendelea na kuomba siku ya kesho pia. Lakini jiandae kwa ajili ya maombi mazito Friday prayer.
Nionapo amani kama shwari au nionapo shida kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu nionapo amani au nionapo. Unaweza ukaweka na mikono yako juu kabisa kwa mambo ni kwa sababu umenijulisha ni salama, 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 salama.
Yako. Nataka tufute hichi kitu. Kuna watu ambao roho zinawazuia, roho za kwao, za kutoka kwenye familia, maroho ya mababu, mizimu, mengine ni mapepo yamekuzuia kwenye hicho kitu ambacho unatakiwa ufanye na haujavuka mpaka leo. Haujavuka mpaka leo. Hayo mapepo Mungu yuko hapa kwa ajili ya kuyakemea. Hebu nyanyua mikono yako juu, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote nilipotenda dhambi, nilipofanya uovu, ukafungulia mlango wa nguvu za giza na mapepo na roho chafu kuweka mpaka kwenye maisha yangu. E Yesu, ninaitia damu yako, damu yako, damu yako ikaondoe uhalali wa hizo roho kuendelea kutenda kazi kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ikafute kila uovu, kila uovu ulionifuatilia na kupelekea maroho ya mizimu, maroho ya mizimu kuniwekea mpaka. Kwa damu ya Yesu ninafuta, ninafuta huo uhalali, ninafuta, ninafuta huo mpaka uliowekwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, futa, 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 futa huo mpaka uliowekwa. Damu ya Yesu, peleka tu damu ya Yesu. Anza kwa damu ya Yesu. Kama kuna uovu ambao unapelekea hiyo mizimu, hayo mapepo yanakaa kwenye biashara yako, peleka damu ya Yesu kwenye hiyo biashara, kuondoa uhalali wa hizo roho, kuendelea kufunga hiyo biashara. Peleka damu ya Yesu kwenye ile eneo la mguu ambalo limevimba au linauma, haujui ya kwamba ni roho imekaa kwenye huo mguu, wewe unautazama kama ugonjwa wa kawaida. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu tunainyunyiza, tunainyunyiza, iondoe uhalali wa mapepo na majini na maroho yote yanayotenda kazi katika utawala wa shetani na kuzimu, ili kuwaletea watu mipaka na kuwafungia wasivuke, wasiende kwenye hatima zao. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye ulimwengu wa roho tunaingia, ulimwengu wa roho tunaingia na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, kwa ajili ya huyo baba, kwa ajili ya huyo kijana. Hana kibali, hajui kwa nini hana kibali, kwa nini hana kibali. Roho imekaa hapo kuhakikisha hapati kibali kila anapoenda. Tunanyunyiza damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ndio, peleka, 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 ongeza uwezo, ongeza uwezo, ongeza uwezo, ongeza maombi ya damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Kuna shamba ambalo halizai, kila ukilima unapata hasara. Inaweza ikawa sio shida ya ardhi kutokuwa na rutuba. Kwenye ulimwengu wa roho kuna uvuli wa roho iliyokaa kwenye hilo eneo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ikapite, ikapite kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hilo duka, kwenye hiyo biashara. Karapashata rakasaka rapashata rapasika ripoko rapashaya. Kwa damu ya Yesu Kristo tunanyunyiza damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu ikanene mema, ikafute uhalali wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyesamehewa ana uhalali wa kufunguliwa. Rapashata rakasaka randa rakata rapasika ripashata rakasaka rapashanda rapasaya riposhata rapasanda, kwa damu ya Yesu. Yes. Endelea, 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 endelea. Peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe uhalali wa mapepo, roho zilizotumwa zitekeleze agizo la shetani juu ya afya yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, ikafute, ikafute, ikafute kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali, kila wale wa mapepo kukaa kwenye biashara, kukaa kwenye afya, kuzuia watu wasipate kazi, kuwafunga watu kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Funika macho yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ewe roho, roho ya pepo mchafu, roho ya mizimu, roho ya miungu, ya ukoo, ya familia, ya eneo uliyekuwa umenifunga na kuniwekea mipaka ili nisivuke, ili nisiweze kufanya yale ambayo Yesu anataka nifanye. Siku ya leo nimejua ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Hebu kemea, kemea, ita moto, ita moto, ndio. Ita moto, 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 ita moto wa Bwana hapo. Kemea, kemea, kemea nguvu za giza, mapepo, majini, ninawafunga na kuamuru toka kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yote, majini yote haya, hamna uhalali tena wa kukaa kwenye huo mwili na kuleta kansa na kuleta ugonjwa. Enyi mapepo, kwa aina ya ugonjwa wowote mlioweka, ninawaamuru toka kwa jina la Yesu. Fire on you, fire on you, fire on you.
Yes.
Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pepo la kansa toka, toka, yanatoka, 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 yanapotoka unawekwa huru, yanapotoka unavuka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba tu pale ulipo Baba, katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako. Ipo neema ya Bwana hapa tena jioni ya leo kuwasaidia watu wachache Baba, katika jina la Yesu. Huyo ambaye amewekewa mpaka wa kiimani, mpaka wa kiimani, wanajua kabisa ya kwamba akiamini maisha yake yamebadilika. Baba, katika jina la Yesu, achia imani ya huyu mtoto wa Mungu, achia, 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 achia. Fire, achia imani yake, achilia imani yake, achilia imani yake. Saa hii tunaomba hapa, lakini amekuwa na dauti nyingi sana ndani yake, ana maswali na kujiuliza ya kwamba itakuwaje. Wewe achia imani yake katika jina la Yesu. Umeweka mpaka hapa, fire, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wanazareti, endelea kuomba tu. Kuna watu wachache hapa ambao Bwana anawatembelea Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya kimbingu. Oh, naona moto ushuka patakatifu pa Bwana. Fire, achia katika jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Inua tu sauti yako wewe, omba, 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 omba. Upo msaada wa Bwana. Tunatangaza juu ya hii nguvu za giza zimejificha kwa siri ndani yake. Acha moto wa Roho Mtakatifu na utembee sasa. Fire, achia maisha yake. Fire, achia maisha yake. Ni moto ulao, ni moto ulao. Huo upande wa kushoto kwenye huo ubavu panapita moto, panapita moto, panapita moto, panapita moto. Fire, achia.
Fire, achia, fire, achia. Mlienda hapo mkachukua karatasi mkachora kwa peni nyekundu, tunatangaza kwa moto teketeza, fire, achia. Ndio mlimwendea na mkasema ya kwamba hatasogea hapa, hii biashara, wewe, fire, achia maisha yake. Ndio kwenye hiyo nchi ya kigeni, kwenye hiyo nchi ya kigeni ulipokuwa ukimfuatilia na mlimwapiza hapa Tanzania ya kwamba hata kwenda kokote, tunatangaza ukombozi juu yake. Amekosa kibali kila mahali papa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu, upo msaada wa Bwana hapa. Kuna watu ambao wanaachiliwa, ndio. Kuna mtu hapa amevusha mguu wa kwanza, lakini mguu wa pili bado yuko pale pale. Acha nguvu ya Mungu ikuvusha hapo. Wewe achia kwa jina la Yesu. Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Lili roho la umasikini lililomvaa, ni miaka mingi anafanya kazi, lakini yuko pale pale, umemwekea mpaka. Ni moto ulao. Jivue, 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 jivue. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Kwenye hii biashara, kwenye hii biashara, hii kazi anayofanya, hii biashara, mmeweka pazia hapo, mmeweka pazia hapo, katika jina la Yesu. Mpaka bidhaa zinataka kuoza, ili pazia linateketea kwa moto. Ndio hayo mapepo, fire, achia maisha yake. Kama Kristo Yesu alipasua lile pazia la hekalu, acha vizuizi vyote vikuachie kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatangaza uhuru wa watu wachache hapa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaachiliwa. Usikate tamaa, omba tu. Nguvu ya Bwana inakusaidia, nguvu ya Bwana inakusaidia. Kuna watu wamechoshwa hapa, na wamechoshwa kwa sababu wanajua wanataka kuvuka. Nguvu ya Mungu inapita, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Saka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako. Yes, funika macho yako. Ramashatarapasaka. Mapepo, mapepo, mapepo mliokuwa mmejificha kwenye maisha yake, mekaa kwenye kifua chake, anakohoa kikohozi hakikatiki. Haya, mmeonekana. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka. Fire on you. Moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Ndio moto unapita. Hayo mapepo, majini, mizimu kwenye kifua yanakuachia, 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 yanakuachia. Moto wa Bwana unapita hapa. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Ndiyo moto wa Bwana, moto wa Bwana kwenye hicho kifua chake, moto wa Roho Mtakatifu. Enyi mapepo, enyi majini, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo na majini na nguvu za giza mliokaa kwenye kifua, haya, achia haraka, toka. Fire on you kwa damu ya Yesu, fire on you kwa damu ya Yesu, fire on you. Achia hicho kifua. Huo sio ugonjwa wa kifua, ni pepo limekaa hapo kwenye kifua. Sasa ninakuamuru toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Moto wa Bwana uko kwenye hicho kifua, hautakaa hapo ndani. Umekimbilia kwenye moyo wake. Pepo ulioko, pepo la presha, roho ya kipepo iliyojibana kwenye ugonjwa wa presha na kisukari, pepo la presha, toka kwa jina la Yesu. Haraka chia, haraka chia, haraka chia, haraka chia, achia hicho kifua. Haya, achia, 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 achia. Moto wa Bwana unapita hapa. Fire on you. Haya, toka kwa damu ya Yesu, toka. Achia huyo mtu kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Achia pepo, nguvu za giza kwenye miguu yake. Kuna alama umeandika kwenye miguu. Nguvu za giza, mapepo, majini kwenye hiyo miguu yake. Sasa ninawafunga, ninawafunga na kuamuru toka, achia hiyo miguu, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia miguu yake, toka, achia miguu yake, toka, achia miguu yake. Nguvu za giza, mizimu, miungu iliyomfunga kwenye miguu yake, kila anapoenda meandika alama kwenye nyayo. Sasa ninazifuta na ninawaamuru fire on you, toka, achia hiyo miguu, achia hizo nyayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio zinaachia, zinaachia. Wanaachia hiyo miguu, wanaiachia, wanaiachia, wanaiachia. Wameifunga kwenye miti, moto umefika hapo na waita wote waliofungwa, haya wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho nyuma ya matatizo, madeni, pepo la madeni iliyokalia hiyo biashara, pepo la madeni, roho ya madeni, haya toka, haya toka, haya toka. Damu ya Yesu imefika, hautakaa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyowafunga watu wasivuke, haya inapigwa, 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 inapigwa kwa jina la Yesu. Achia, achia katika jina la Yesu. Tunawatangazia kuvuka, tunawatangazia kuvuka, tunawatangazia kuvuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yale walioshindwa kufanya miaka mingi, Yesu amekuja, amekemea pepo kwa jina la Yesu aweze kuyafanya katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu. Hatugusi hata tone la utukufu wako. Sifa zote ni za kwako wewe Mungu wetu. Na kila mwenye pumzi aseme amen kwa makofi na vigelegele vingi.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Hebu shika sadaka yako tuombe, tumuombe Bwana. Lakini hii nataka kuomba na watu ambao Mungu anataka kuwasaidia katika ombi hili. Nguvu imekuishia. Sio nguvu ya kuomba, sio ya kufanya chochote. Nguvu imekuishia. Ninamuomba Bwana mbele zake akutie nguvu mpya tena. Pale ambako umechoka, kuna mtu kabisa ana maswali ndani yake mengi na ana doubt ambazo amejiuliza na amekosa majibu. Nguvu imemuishia, hawezi kuomba tena. Alikuwa na uwezo wa kuomba, alikuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani, nguvu imemuishia. Kwa hiyo yupo tu, hajui nini afanye. Upo msaada wa Bwana jioni hii ya leo. Andaa sadaka yako, simama pale ulipo. Wewe unajua kabisa hali hii uko nayo. Mungu anataka kukusaidia. Mungu anataka kukusaidia. Simama tafadhali. Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Nao wakavikwa uwezo utokao juu, uwezo utokao juu. Inua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, nimelisikia neno lako. Upokee hii sadaka, ninaiunganisha na damu ya Yesu, uhai wako Mungu mwenyewe juu ya maisha yangu. E Bwana, ninakuja mbele zako, naomba nguvu mpya, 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 naomba uwezo utokao juu, naomba uwezo utokao juu unifunike niingiapo, nitokapo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Hebu naomba uende mbele za Bwana kwa unyenyekevu kabisa. Mungu akusaidie. Nami nakuombea hapa mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako juu ya huyu mama. Ninakutukuza Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninajua kabisa wewe ni mwema sana juu ya maisha yake. Hakuna lisilowezekana kwako e Bwana Mungu mwenye nguvu. Tazama hali anayoipitia huyu baba e Bwana kwenye familia yake. Baba, katika jina la Yesu, huyu binti ambaye anategemewa kwenye familia yake, tazama hali yake ya ndani, amechoka kabisa, amekata tamaa, katika jina la Yesu Kristo. Oh Mungu, ni vita ambayo imeinuka juu yake ya kumfisha, ya kwamba asipate nguvu mpya, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo vita ilipoinuka, hiyo vita ilipoinuka, hiyo vita ilipoinuka, ya kwamba tutamfisha tu, hataenda popote, wewe achia katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana. Nguvu ya Mungu na ipite ndani yako, nguvu ya Mungu na ipite ndani yako, nguvu ya Mungu na ipite ndani yako. Upokee nguvu mpya ya Bwana, upokee nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Unaweza, unaweza, unaweza kufanya. Inuka tena, Bwana yuko pamoja na wewe. Unaweza, unaweza, hakuna lisilowezekana kwa Mungu unayemwabudu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea uweza utokao juu na ukufunike, acha ukayaweze mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Ni huyo Bwana wa majeshi, ni huyo Mungu wa Israeli, ni huyo Mungu wa Yakobo, ni huyo Mungu wa Ibrahimu. Akuwezeshe, akusimamishe kwa upya tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu umemfungulia milango mipya juu ya maisha yake. E Bwana, ninakutukuza na kuliadhimisha jina lako. Asante kwa sababu wewe ndio utufutaye machozi. Ewe mtoto wa Mungu, usilie tena, usilie tena. Wewe ni shujaa, endelea mbele. Bwana yuko pamoja nawe hata ukamilifu wa hilo jambo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu naomba umfunike kwa damu yako, mlinde e Bwana, umtunze Jehova, vita isiinuke juu yake, kwa neema yako usimpungukie, utukufu wako umfunike na haki yako iwe pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote waseme amen. Sema amen. Sema amen. Na usimame pale ulipopokea baraka za Bwana. Tafadhali kama umeketi, simama upokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nguvu ya Roho Mtakatifu itembee pamoja na wewe uingiapo na utokapo siku zote za maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Washindi jioni ya leo waseme amen na kumtukuza Bwana kwa makofi. Amen. Kwa niaba ya mchungaji baba yetu Daktari Eliona Kimaro, tunawashukuru watu wote ambao mlikuwa pamoja nasi kwenye ibada hii ya masifu ya jioni, Evening Glory. Mungu awabariki sana. Lakini wale ndugu zetu kwa njia ya radio, tafadhali mnaweza kushiriki pamoja nasi sadaka zenu kwa namba ya Tigo Pesa 0675 111 555, 0675 111 555, M-Pesa 0744 145 144, 0744 145 144. Mungu awabariki sana kwa kumtumikia Bwana kwa sadaka zenu. Tafadhali napenda kuwakumbusha Jumaa ni Friday prayer. Kwa karibu sana tupate nafasi ya kuomba, lakini wakati huu unapata maarifa, tafadhali jiandae vizuri sana ndani yako ili Bwana aweze kukutembelea siku hiyo. Lakini pale nje tafadhali jipatie nakala yako ya t-shirt, lakini pia kikombe pamoja na diary. Na kumetoka neno jipya la Connect to Collect, linapatikana pale jengo la Kitega Uchumi. Tafadhali jipatie nakala yako ya t-shirt, na ziko za size mbalimbali, lakini pia ziko za mfumo mbalimbali za form 6, mikono mirefu na mikono mifupi. Tafadhali zinapatikana pale jengo la Kitega Uchumi. Jipatie nakala yako na umtangaze Kristo mahali popote unapoweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa niwakaribishe, karibuni mumtolee Mungu sadaka na dhabihu. Wale ndugu zetu kwa njia ya radio, wale ndugu zetu kwa njia ya Rabi TV na TV online na mlioko hapa, karibuni tumtumikie Bwana kwa sadaka, na ukimwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu ya neema yako kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda kuwakumbusha juu ya kutumia huduma ya WPO, huduma ya maombi kwa njia ya simu inayotolewa masaa 24. Tafadhali karibu uweze kupata nafasi ya kuhudumiwa muda wowote, piga simu popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati sasa tunamtolea Bwana sadaka na dhabihu, praise team karibuni. Wakati tunamtolea Mungu sadaka nanyi huku mkiimba. Bwana Yesu asifiwe.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Wanainama, wanainuka, wanamwona moto unawaka. Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka. Wanainama, wanainuka, wanaona moto, moto,
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
moto. Wanainama,
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
unari na moto,
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
moto,
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
waka. Wanainama, wanainuka,
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
wanainama, wanainuka.
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
Moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Wanainama, wanainuka,
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
wanainama hao.
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.